Shalom shalom, kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa neema ya kuwa hai hadi hivi leo. Ninakushukuru wewe rafiki yangu, wewe shabiki yangu ambao umekuwa ukiniunga mkono, ukinisapoti kwa kazi zangu. Mungu akubariki sana, naomba endelea kunisapoti. Na kama wewe hujawahi kuingia katika akaunti yangu ya YouTube, hebu ingia sasa hivi katika akaunti yangu ya YouTube, andika Gift Mwamba, subscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakutana na baadhi ya kazi zangu na zitakubariki sana sana. Nina nyimbo nzuri ambazo ukizisikiliza hautobaki kama ulivyo. Hautobaki kama ulivyo. Nyimbo hizi zitakwenda kukutia moyo, zitakwenda kukutia nguvu na zitakufariji. Na pia kwa kufanya hivyo utakuwa umenisapoti. Mungu akubariki sana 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 wewe ambaye utafanya hivyo. Na pia muda si mrefu kabla huu mwaka hatujakwenda kuumaliza, sasa hivi tuko mwezi wa 6. Nina jambo zuri ambalo nimekuandalia, suni litakuwa hewani. We kaa kwa kutulia, kaa kwa kusubscribe katika akaunti yangu ya YouTube na kubonyeza alama ya kengele ili pindi nitakapoachia kazi nzuri na imani ukiisikiliza hautobaki kama ulivyo. Mungu ni wa kwetu sote, naomba sana support yako. Na pia nikutie moyo wewe ambaye unapitia katika mazingira ambayo pengine unaona labda Mungu amekusahau, pengine kuna changamoto ambazo unaona unazipitia zinakuumiza, zinakuvunja moyo, unajiona kama umejikatia tamaa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe umeumbwa kwa makusudi. Uhai ulionao ni zawadi tosha. Haijalishi mazingira ambayo uko nayo, haijalishi changamoto ambazo unapitia, haijalishi ni wangapi wanakubeza wewe katika maisha yako, haijalishi umejikatia tamaa, amini kwamba Mungu ambaye amekuumba anakuwazia yaliyo mema. Yaani wewe kuwa hai, jua kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Kwa hiyo changamoto zozote au kama watu wakikukataa, wakikuona hufai, wakikuona huna maana, wewe usivunjike moyo. Jua kwamba kuna kusudi ambalo lipo Mungu ambalo amekuandalia wewe, mpaka anakupitisha katika changamoto, mpaka anakupitisha katika mazingira ambayo wewe unaona kama Mungu amekusahau. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja kwamba neno uvumilivu ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa katika maisha ya mwanadamu. Chochote unachokipitia, situation yote ambayo wewe uko nayo, amini kwamba Mungu yuko na wewe. Kama tu bado amekupa neema ya kuwa hai. Nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sana tumekuwa tukimlaumu Mungu. Tumekuwa tukisema Mungu, mbona umetuacha? Mbona mimi mazingira yangu yako hivi? Mbona mimi sina pesa? Mbona mimi sina kazi? Mbona mimi Sikiliza nikwambie, uhai uliopewa ni zawadi tosha. Uhai ambao wewe uko nao ni zawadi tosha. Haijalishi mazingira wewe ambao uko nayo, haijalishi changamoto ambazo unapitia, haijalishi mazingira ambayo wewe uko nayo, unakumbana nayo. Ndugu yangu, si kana kwamba sisi ni wema sana kuliko hao ambao wamekufa, kuliko ambao wamelazwa hospitalini. Hebu jaribu kufanya siku moja, tembelea hata hospitali ya Muhimbili, fika pale uangalie wagonjwa ambao wanavumilia mirija, angalia watu waliopata maajali, alafu jiangalie na wewe uko ni mzima. Si kana kwamba wewe ni mwema sana, lakini ni neema ya Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo situation yote ya maisha ambayo unaipitia isikuchanganye, isikuumize kichwa. Usijione kama hufai, usijione kama huna maana, usijione kama wewe ni mdhaifu. Jua kwamba ndani ya uhai kile ambacho unakitamani kinaweza kuja kutokea. Ndani ya uhai kile ambacho unakitamani Mungu anaweza kuja kufanya maisha yako yakabadilika. Pamoja na watu kukataliwa, pamoja na watu kutengwa, pamoja na watu kuona kama wewe huna maana, pamoja na kukosa kwako kazi, pamoja na yani situation yote ambayo wewe uko nayo, mtumainia Mungu. Wanadamu ni watu ambao wanaweza kukutia moyo unapoianza safari, lakini pale pindi ambapo unakuja kuonyesha mafanikio ndipo ambapo unajua rafiki wa kweli ni upi. Kuna wakati unaweza, mimi mwenyewe nataka nitoe mfano mmoja. Mimi kuna wakati unaweza kama ulikuwa uko na kazi nzuri, ulikuwa ukipata pesa labda marafiki wakiwa na shida unawasaidia, lakini siku wewe ukikosa kazi, ukiwa katika hali fulani ngumu, unakuta hata wale marafiki ambao walikuwa wanakupigia simu, sasa hivi hata simu zako wakiona tu huyu anataka kutupiga mzinga. Ndugu yangu, jifunze kitu kimoja kwamba hata kama watu watakukataa, hata kama watu watakuona wewe hufai, hata kama watu watakuona wewe wanakuchukulia kwamba wewe ni kitega uchumi chao tu, kwamba wewe ukiwa nacho wao wewe unawasaidia, wewe ukikosa hakuna anayekusaidia. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Jifunze kumshukuru Mungu kwa situation yote ambayo unakutana nayo.
Jifunze kumshukuru Mungu kwa kila hali ambayo uko nayo. Mungu ndio rafiki wa kweli. Mungu ndio ambaye anajua sisi tumeumbwa duniani kwa ajili gani. Wakati mwingine wanakuona leo uko chini, wanakuona fukara, wanakuona kapuku, wanakuona huna maana, lakini kuna viwango ambavyo Mungu anakupitisha ili wale ambao walikuona huna maana, walikuona kapuku, waje wawe ushuhuda kwako. Umeelewa ndugu yangu? Usikate tamaa. Mimi hata kama leo hii napitia situation yote ngumu namna gani, na najiona yani naona kama yani yoyote hali yote naipitia, najua lipo kusudi, kwa sababu mimi najua Mungu ni wapi amenitoa na ni wapi ambako ananipeleka. Kwa hiyo lipo kusudi la mimi kuwa hai, lipo kusudi la mimi kuishi, na ndio maana hata nipitie situation yote haiwezi kuniumbisha, kwa sababu najua yupo Mungu ambaye yuko ndani yangu, aliyoniumba mimi kwa makusudi, anajua ni wapi ambako ananipeleka. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa. Asikukatishe mtu yoyote tamaa. Never give up. Mimi ni yangu hayo tu, nakushukuru sana.